La Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. The Lord is good all the times. Wangapi wananisikia vizuri? Wangapi wananisikia vizuri? Wangapi wananisikia? Nitumie mdomo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia wote? Naona kama kananichosha kama hiki. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu iangalie madhabahu. Hebu iangalie madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unaionaje? Unaionaje? Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa revelation, ilianza kama revelation na imekuja to reality. Una amani na hilo? God is good. Na kuomba usipande madhabahuni kwangu tafadhali, kajenge ya kwako nyumbani. Amina. Yes, kopi hii alafu nunua haya mawe. Mawe yote hapo jumla ni milioni kama 2.5, si ndio? Nunua sasa nusu yake ama robo, weka nyumbani, tengeneza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, najua tunaenda kujenga nyumba za kifahari sana. Katika hizo nyumba tunakuwa tuna chumba hawaingii watu. Tuna carpet humo ambalo tukilikanyaga mguu unazama wote. Very expensive carpet. Alafu mbele kuna altar. Lakini madhabahu inayotakiwa isikanyagwe na irembwe zaidi ni ya hapa. Amina. You can sleep here if you want to, lakini you cannot sleep in this place. Mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Na usiclaim hii karama kama umevunjwa moyo, ukaiclaim ukaiomba kwa sababu ya heartbreak. Hapana. Karama hii mtu anapewa kwa ajili ya madhumuni thabiti kabisa ya Mungu kusudi afanye kazi fulani. Kwa hiyo tutakuwa tunaziangalia karama ziko zaidi ya 21. Bwana Yesu asifiwe. Na zikawe kwa wale ambao Mungu amewakusudia kusudi tutimize kazi ya Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Definition ya karama. Karama ni zawadi za kiroho. Karama ni zawadi za kiroho ambazo Mungu humpa mtu binafsi, hulipa kanisa, huipa familia ama kikundi cha watu kwa dhumuni la kuukamilisha mwili wa Kristo duniani. God is good. Hapo all the time lazima zipungue. Watakatifu wako wanaandika. Yes. Karama ni zawadi za kiroho ambazo Mungu humpa mtu binafsi, familia, kanisa ama kikundi fulani cha watu ama taifa, mfano Israel kupewa karama ya ubunifu, ya uvumbuzi kwa kusudi la kukamilisha mwili wa Kristo hapa duniani. Haleluya. Umemaliza kuandika, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaanza na karama zile ambazo tutaanza na hizo karama ambazo zenyewe ndio msingi zimebeba, alafu tutakuja kumalizia hizo zingine baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya kwanza ambayo tutaiangalia leo katika somo hili la karama ni karama ya kuomba. Karama ya uombaji, the gift of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi kama wajibu wa kila Mkristo, kuna maombi kama wajibu wa mwanadamu, alafu kuna maombi as a gift. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ngoja umalize kuandika kusudi tunapokwenda kuiangalia karama ya kuomba tukaichimbe deep, na hichi kipindi tulichopo ni muhimu sana kila mmoja akawa na hiyo karama. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Naomba kumsikilize. Kwa na amani, angalia macho ubaoni. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Yakobo 5:16 mstari, naomba nisome. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 16, msomaji wangu paza sauti.
Yakobo 5:16 nasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Yes.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema ungameni dhambi zenu nyinyi kwa ninyi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiombaje? Akiomba kwa bidii. Kuna watu wanaweza wakapona mataifa mengine kwa wewe kuomba ukiwa umekaa hapa. Kuna watu wanaweza wakapona na ajali Musoma kwa sababu wewe hapo umeomba hapa ulipo. Umeomba pale nyumbani, umekosa amani, ukaanza kuvuja machozi, ukavuja machozi, ukavuja machozi, ghafla Ukashangaa kitu kinakwambia ndani, omba, hujui uombe nini. Ghafla ukishatii ile sauti, unashangaa maneno yanakuja, maneno yanakuja, unaanza kuomba, unasikia umewaepusha watu na ajali. Maombi ya namna hii ni maombi ya karama. Bwana Yesu asifiwe. Maombi, karama ya maombi inasababisha mtu aombe kuliko muda wa kawaida ambao wanaombaga watu wengine. Amina. Tumeokoka wote, unaweza ukashangaa umeokoka na rafiki yako tena wewe ndio umemleta Yada, lakini anapokuja Yada anaguswa, akiguswa analia kuliko watu wote, akiondoka kwenye ibada unashangaa anaomba kuliko mchungaji. Unamwambia ndugu yangu, mbona hata mchungaji katuambia anaomba masaa 4, anaomba masaa 3, mbona wewe unaomba kuliko mchungaji? Bwana Yesu asifiwe. Ile ni karama. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo karama ina kasi na inakuja kwa msimu sahihi. Kipindi cha uamsho ambacho tupo, lazima hii karama iachiliwe katika kanisa la Tanzania, iachiliwe katika kanisa la dunia nzima, ili watu wengi waende kupona, watu wengi waende kufufuka, watu wengi waende kufunguka. Macho ubaoni. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Luka sura ile ya pili mstari wa 36 mpaka 38.
Luka sura ya pili mstari wa 38.
Kama sauti ni ndogo hivi usimame, simama hata juu ya kiti.
Luka sura ya pili mstari wa 38.
Yes. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Inaletwa description ya mwanamke fulani ambaye alidumu kwenye ndoa for 7 years, mume wake akafa. Sijui inaeleweka. Ambaye katika kabila za Israel anatoka kabila ya Asheri. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Huyu mwanamke amekaa hekaluni, hekalu alilojenga Suleiman, the temple of Jerusalem, amekaa for 60 years. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka jamani? Nasema huyu mwanamke amekaa hekaluni kwa miaka 60, toka akiwa na miaka 24 amekaa hekaluni akimwombea Yesu kuja kwake, akiombea huduma ya Yesu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kuja kimwili. Huyu mwanamke amekaa hekaluni akitengeneza msingi kwa miaka 60 akiomba. Biblia inasema tokea akiwa na miaka 24 mpaka na miaka 84 ndio anaonyeshwa mtoto uliyekuwa unamwombea huyu hapa. Yule mwanamke ndio anatoka. Yesu anazaliwa, anakuwa, anaanza huduma, inajulikana maisha dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha somo ambalo kama utalichukulia into consideration, utaliheshimu, ili somo litawabeba watoto wako, litabeba mpaka vizazi vya 4. Bwana Yesu asifiwe. Na yakini kuna mtu kwenye familia alikuwa anakuombeaga, kwa sababu ya somo hili Mungu anakwenda kufanya kitu cha tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kufanya kitu cha tofauti katika hiyo familia, anaenda kufanya kitu cha tofauti kwenye ukoo, kwa sababu kuna mtu alikuwa anaomba. Ukiona huduma yoyote inachanua ni kwa sababu huko nyuma ilishawahi kuwa na muombezi. Kabla ya sisi kusimika kanisa hapa, kulikuwa kuna maombi, kulikuwa kuna msingi wa miaka huko nyuma ya kuomba. Kabla ndoa yako haijaja katika uhalisia, Mungu akisha kuonyesha kwenye ulimwengu wa roho, sasa hizi you are ought to pray. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kujenga msingi. Mungu alishajua kuna mtu anakuja atakayeitwa Kristo Yesu, atakayewakomboa wanadamu. Biblia inasema Isaya alimtabiri akasema atachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Bwana Yesu asifiwe. Atayachunga mataifa. Sasa ili ayachunge mataifa, Mungu akamtanguliza Hana hekaluni. Hana akakaa na mume wake for 7 years. Bwana Yesu asifiwe. Alipokufa mumewe, yule mwanamke, Biblia inasema akakaa hekaluni usiku na mchana akiomba. She was praying for the ministry of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie hayo maandiko. Mstari wa 37. Kama kuna mwingine ana sauti jamani kubwa.
Mstari wa 37 unasema, naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Yes. Uabudu usiku na mchana.
Kwa kufunga na kuomba.
Aya, wa 38.
38 inasema, huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, Na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akashukuru kwa sababu gani? Akashukuru kwa sababu alichokuwa akikiombea amekiona kimetimia. Alikuwa akiombea msingi wa Kristo kuja duniani, na baada ya kuona kwamba Yesu ameshazaliwa, yeye akaondoka. Imagine ameombea huduma ya Yesu kuliko umri wa Yesu alioishi duniani. Ameiombea huduma ya Yesu zaidi ya miaka 60. Bwana Yesu, zaidi ya miaka 30, na Yesu ameishi 33. Yeye ameombea huduma for 60 years. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna vita kubwa sana unapigwa ni usimanifesti hii karama, maana inazibeba karama zingine sana. Mtu yoyote mwenye unabii, mwenye hekima, mwenye uinjilisti, mwenye elimu, mwenye chochote, mtu yoyote mwenye karama yoyote, asipokuwa na maombi, karama zake ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Karama yoyote ni bure kama hakuna maombi nyuma yake, maana maombi ndio moto ambao unafanya hizo karama ziendelee kuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akakusaidia katika vita hii leo, wakati tunafundisha ukaipokea hii karama, wakati naombea ukapokea hiyo karama, utakuwa unaomba hata kipindi ambacho hujakusudia kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. The Lord is good and all the times. Marko 16, kitabu cha Marko 16 mstari wa 17.
Marko 16 mstari wa 17 inasema,
Yes.
na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema na ishara hizi zitaambatana na watakao amini, watasema kwa lugha nyingine. Karama ya kuomba ina kawaida ya kuleta ishara ya nguvu, ishara ya kusema kwa lugha nyingine, ishara ya kupitiliza masaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakusudia kabisa kuomba lisali moja, lakini kwa sababu una karama ya kuomba ukajikuta umeenda mpaka masaa 3. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Sijui tuache tu hapo. Haitapiga kelele tena. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya kuomba inasababisha mtu kuwajibika ambapo hakuna mwajibikaji. Amina. Karama ya kuomba inasababisha watu kuwajibika pasipokuwa na mwajibikaji. Ukiona mauaji yameanza nchini, ukiona ndege zinaanguka, ukiona mambo yanatokea ambayo hayakuwa yanatokea hapo nyuma, ni kwa sababu hakuna wawajibikaji wa kutosha ambao wamekaa katika zamu wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ninyi mnaoiombea Yerusalemu msikae kimya. Biblia inasema msiwe na kimya. Anayetoa hilo agizo ni Mungu. Anasema mnayoiombea Yerusalemu msiwe na kimya. Maana yake nini? Yerusalemu ina maadui, Yerusalemu ina vita, imezungukwa na watu wanaotaka iangamie. Yamkini wewe ndio Yerusalemu katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio Yerusalemu kwenye familia. Watu wengi wanasubiria uangamie, ushuke, waseme nilishasema kwa kiburi chake huyo hawezi kuinuka. Si mnamwona? Si mnamwona anaposhuka? Bwana Yesu asifiwe. Israeli imezungukwa na maadui. Mungu anatoa agizo, anasema ninyi mwenye kuinenea mema Yerusalemu msiwe na kimya. Maana yake nini? Akinyamaza huyu, huyu aombe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio Yerusalemu wa kwenye familia. Mungu anataka ukatembee na karama ya kuomba. Ndio maana somo hili lilipokuwa linaanza, ananiambia tuanze na karama ya kuomba. Amina. Kama una vita za rohoni na hauna roho ya maombi, utaendelea kuonewa na itakuwa ni haki yako kuonewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ukaanze kuomba. Mungu anataka ukaipokee hii karama, ukawe na masaa kwa masaa. Bwana Yesu asifiwe. Unapofundisha kitu inabidi ufundishe kitu ambacho pia umekiishi, sawa? Kuna siku nilikuwa kwenye maombi sehemu muda tu, na mtumishi aliyekuwa anaombea pale akanifanyia impartation ambukizo, afu akanitamkia neno masaa kwa masaa. Akasema hilo neno masaa kwa masaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamerudia, haleluya. Akasema hilo neno, akasema masaa kwa masaa. Aliposema hivyo, nikawa kila nikiomba nikifika masaa yangu ya kawaida ya kumaliza, lile neno linajirudia, linasema masaa kwa masaa. Nikawa naendelea naongeza masaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo karama imekuwa ikinilinda kwenye mashambulizi nisiyoyajua. Mungu anapokupa wajibu wa kuomba, amekuamini kwamba unaweza kuepusha.
Uliposikia Ibrahim na Mungu wanapoongelea Sodoma na Gomora, usifikiri walikuwa wanaongelea mtaani. Ibrahim was praying. Anamwambia Mungu, ukikuta watu 50 utaendelea kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia sitaangamiza. Anamwambia ukikuta 40 utaangamiza. Alikuwa katika kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo Mungu anavyotaka na wewe ukafunction, ukabageni jinsi ya familia kuwa na amani kupitia namna ambavyo unaomba. Yote huko anapoenda, akiondoka anakwama kila kitu mpaka arudi aombe kile kitu Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule atakapoenda vitu vyake vyote vitashindikana mpaka arejee pale pale. Mungu akikuita kuwa mwombezi, amekupa kazi ambayo atahakikisha uko full funded. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapoitamka hii karama ikawe juu yako na ukakae kwenye hiyo assignment, maana hiyo assignment itasababisha mshahara, itasababisha insurance, itasababisha heshima, itasababisha kibali, itasababisha kila kitu. Karama ya maombi haimkatai mtu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good.
Amen. All the time.
Pokea hiyo karama kwa jina la Yesu.
Amen.
God is good all the times.
All the time. God is great.
Una amani. Tunaenda karama ya kuonya. Karama ya kuonya, the gift of warning. Karama ya kuonya. Kwa nini nafundisha karama hizi ambazo ni adimu sana? Kwa sababu kanisa letu ni adimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakubaliana na mimi kwamba kanisa letu ni adimu? Amina. Ufunuo 3:19. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 19. Msomaji wangu toa sauti.
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 19 nasema, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema wote ni wapendao ninawakemea, basi uwe na bidii ukatubu. Karama ya uonyaji inaachiliwaga kwa watu fulani ambao ni wasimamizi wa kundi, ama ni wasimamizi wa watu fulani, ama ni watu ambao wamepewa kuaminika kwenye sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na hii karama ipo kwa ajili ya kuwarudi watu ambao wameanza kutembea kwenye mazoea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotoka kuokoka, kuna aina ya hofu ya Mungu unamiminiwa, unakuwa tofauti na watu wengine. Ukifanya dhambi unahukumiwa sana na unaweza ukalia sana, ukaanza kujiona hujaqualify kuokoka tena. Unapotubu na kuendelea mbele na Mungu, unashangaa ile dhambi inakosa mandate kwenye maisha yako na inakaa mbali. Lakini ukiwa ni mzoefu wa dhambi, unaanza kuiona kawaida. Ukiona kawaida, unaweza kuiambukiza, maana dhambi inaambukiza kama uchungu ulivyo. Uchungu ukikaa ndani ya mtu mmoja, haufurahi kukaa kwa huyo mmoja, unaambukiza. Ndio maana unawaambia watu, unamwona fanya hicho nifanyia, namchukia mpaka kufa. Ghafla unaambukiza ile hasira kwa wengine wasiomjua, wanaendelea kukasirika. Ndivyo ilivyo mazoea. Mazoea yakianza kwa mmoja yanaenda kwa mwingine, na ndio maana Mungu anaachilia karama ya kuonya. Anasema wote ni wapendao ninawakemea, basi muwe na bidii mkatubu. Ukiachiliwa hii karama, unaweza ukaingia kwenye group la WhatsApp ambalo unaona watu wanaenda kwenye maisha ya vile vile kila siku. Unaambia Luka, hii sio sawa. Unaanza kuongea vitu vinakuwa vinakutoka vinakutoka vinakutoka. Mwishoni utakuja kugundua watu wanapenda sana kuonywa siku hizi kuliko tunavyofikiria. Tunafikiria tukiwaonya watu ndo tunawapoteza, lakini sasa hizi watu wameishi kwenye mazoea sana, na hii karama inabidi iwepo kanisani, inabidi iwepo ndani ya moyo wako. Karama ya kuwaonya watu. Mtume Paulo amelionya kanisa la Korinto kwa sababu gani? Alisikia dhambi imefanyika kwenye kanisa la Korinto ambayo hata watu ambao hawajaokoka hawafanyi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nimesikia katika Korinto mmefanya vitu ambavyo hata huko nje havifanyiki. Ukifuatilia historia ya kanisa la Korinto, lilikuwa na kanisa lenye karama zote. Kuna manabii, kuna mitume, kuna watu wa kila aina, lakini kuna uzinzi usiokuwa wa kawaida. Mtume Paulo akabeba mzigo wa kuonya sana. Mungu akakubebesha hii karama, maana watu wengi wametembea kwenye mazoea. Watu wengi wamekuwa wazinzi wa kimya kimya. Watu wengi wamefanya vitu vingi vibaya, na hakuna ambaye anabeba hiyo karama akiogopa kupoteza watu. Nenda ukapokea hii karama, ukawaonye watu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukaonye familia kwa jina la Yesu. Ukawe na maneno ambayo ni dawa kali inayotibu.
Amen.
Amina.
Amen.
Nasema dawa ambayo ina uchungu sana ndio inayotibu. Amina.
Amen.
Timotheo wa kwanza sura ya 5, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5 mstari wa 20.
Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 inasema, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele yao wote, ili na wengine waogope.
Uwakemee mbele ya wote ili na wengine waogope. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
God is good and all the times.
All the time.
Kuna dhambi ambazo ukizikemea sirini zinaendelea kumea, na kuna dhambi ambayo ukiikemea hadharani inafika mwisho. Mungu anataka mwenye karama ya kuonya akajue ni wapi pa kukemea hadharani, ni wapi pa kukemea sirini. Kuna sehemu tunasema tunatumia ustaarabu kukemea, unakemea sirini na dhambi inaendelea kumea. Mungu akakupe karama hii ukajue ni wakati gani wa kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Ukajue ni wakati gani wa kuonya, ukajue ni wakati gani wa kumrudi mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Karama hii ni karama muhimu sana, na mtu yoyote ambaye yuko tayari kukemea awe tayari kukemewa. Amina. Ili Mungu akupe karama, ama ujue kwamba Mungu amekupa karama ya kuonya, anakuwa anakuonya sana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na yale maonyo anayokuonya wewe unayatumia kuwaonya wengine. God is good. Kuna mtu anafika hatua mpaka anasema mimi sasa sitaki hata kwenda kwenye maombi, kwa sababu kila nikifika kuomba nasikia Mungu ananikemea tu. Acha hichi, acha hichi, fanya hichi, fanya hivi, mwisho umekaribia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona Mungu anakukemea hivyo, maana yake anakupenda, anakurudi, anataka asikukose siku ya mwisho. Mungu akiwa anakuonya kila mara, na naomba hii karama mkaipate. Wamama wengi mnatakiwa muwe na karama ya kuonya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi sana mnayaona, mnayashuhudia na mnayachukulia tu kawaida, unasema akikuwa ataacha, kumbe ndo tunakomaza majambazi wa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tunakomaza walemavu wa akili wa baadaye kwa sababu ya kutokuonya. Mungu akakupe karama ya kuonya kwa jina la Yesu. Kanisa la leo halitaki kuwa linaambiwa kila siku it is well, it is well. It is not well as long as damu inamwagika. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna damu inamwagika Tanzania isiyo na hatia, and it is not well kwa sababu the land is cursed. Nikiwa naishi Mwanza, alikuja mama wa Kimarekani kabisa, hajawahi kukanyaga Tanzania. Anasema Mungu ameniambia nije Tanzania na nipite kila kanisa niombe dakika 2 mpaka 3, na watakao nikubalia nitatoa tu onyo na kuondoka. Ilikuwa ni mwisho wa ibada, yule mama akavaa gloves nyekundu. Alafu alivyozivaa akasema sijawahi kuja Tanzania, nimetoka Marekani straight nimekuja hapa. Mungu ameniambia nenda Mwanza, hata hapajui kupataja. Alivyoniambia nifike hapa akaniambia nivae hizi gloves niwaonyeshe kwamba mikono yenu ina damu. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema mikono yenu, mbona amina hamna? Akasema nimeona damu kwenye mikono, nimeona albinos wanauawa na wanakaa kwenye camp maalum hapa Mwanza. Ni kweli ilikuwepo. Anasema wanakaa kwenye camp. Mungu ameniambia niwaambie nyinyi hapo mlivyo na rangi zenu hivi nzuri, mngekuwa mnakaa camp maalum mngekuwa mnafurahi. Watu wakasema hapana. Akasema ndivyo na watu walio na ulemavu Mungu hataki wakae kwenye camp, anataka wachanganyike, msiwaue, anataka mchangamane nao, maana wao ni watu kama nyie. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakanywea sana. Yule mama akavaa gloves zake akasimama hivi muda mrefu sana, akaonyesha watu afu akaondoka. Ile ni karama ya kuonya. Karama ya kuonya imemtoa mtu Marekani mpaka Tanzania, nchi ambayo hajawahi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona ni rahisi kufika Tanzania kwa sababu hapa ndio kwenu. Lakini kama ungekuwa umeshawahi kusafiri nje na ndani, ukirudi hata wakati wa kurudi hapo unakuwa unaona giza, taa zetu haziwaki sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si ni kweli? Umeshawahi kupanda hivi na ndege ukatoka nchi fulani ukaona mitaa imepangwa vizuri, ila ukitaka ujue kwamba umekaribia Gongo la Mboto pale airport, utaelewa. Utaona taa zimesongamana afu kuna mchirizi mmoja zinapita taratibu, najua ile ni foleni ya Sinza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mtu wa kuangalia hayo yote kwa sababu ya karama ya kuonya. Karama ya kuonya ina kawaida ya kufurukuta, na haifurukutagi uongo, inafurukuta kweli. Karama ya kuonya inafurukuta kweli. Ukiona ukweli umefungwa, ukiona ukweli umezikwa, unasema I will speak the truth no matter the distance. Utaenda popote kuupeleka ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Karama ya kuonya wanapewa watu ambao wako tayari kuwa jasiri, hawapewi watu jasiri. Amina. Narudia, nasema karama ya kuonya hawapewi watu jasiri, wanapewa watu ambao wako tayari kuwa jasiri. Ndio maana kuna mtu anapewa karama ya kuonya, anasimama anafanya miguu hivi, anasema mimi niko tayari, lakini kama unanichukia nichukie tu, lakini ukweli nitakwambia. Utakavyoendelea kuimbrace unazidi kuwa jasiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unavyoendelea kuimbrace hiyo karama ndio unaendelea kuwa jasiri na inaendelea kuchipuka. Na nataka nikwambie, Mungu hampi mtu karama na akamwaibisha.
Amina. Hawezi akakupa karama ya kuonya akakuaibisha. Tunakaa kwenye jamii ambayo washirikina wanazaliwa kila siku, washirikina wanaongezeka. Mimi na uhakika toka siku ya uhuru mpaka leo washirikina wameongezeka wengi sana, maana hatukuwa tunasikia wachawi kipindi cha wazazi wetu kama leo. Leo kila mtu nasikia mlozi, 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 kamchukulia kanga, kamchukulia hichi. Hakukuwa na wafanyakazi wa mashirika ya kitajiri hivi ambao wanaloga kama leo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo tunasikia mpaka watu wanaogopa kwenda kuchukua mkopo kwa sababu ya mtu fulani. Wanasikia tukienda kuchukua mkopo, yule yule ambaye tunamkopa ndio analoga. God is good all the times.
All the time.
Mungu anataka ukawe na karama ya kuonya, maana unaweza ukamuonya mtu mpaka akadondoka mbele yako. Amina. Nisikilize mtu wa Mungu, karama ya kuonya inaweza ikamanifest kwa namna gani? Ukakaa na mtu hivi ukawa unamuonya mpaka akalipuka pepo. Amina. Nasema hivi, hiyo karama tunavyoizungumza kwa mamlaka inakuwa juu ya mtu atakayeamini. Nilikuwa mhudumu kanisani, kuna mhudumu alikuwa anavunja mabobo ya sadaka, alikuwa anakaa pale nje, anayapiga tindu, anatoa sadaka. Kumbe kanisa lina kamera. Wakawa wamemuonya sana, wamemuonya, wamemuonya sana yule mhudumu. Siku kukaa kuna tatukavu, hizi tatukavu ambazo nimezileta hapa nimetoka nazo huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulivyokuwa kwenye tatukavu, akaomba sana mtu mmoja, ni kiongozi, akaomba, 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 akaenda akamwekea yule mhudumu mkono kichwani wakati amelala fofofo. Akasema kweli mimi naiba sio sadaka tu, mimi naibia hata waumini, hata pochi nikikuta tukiwabeba watu tukiwapeleka mbele mimi naiba. Zile pochi tunazoweka pale watu wakiwa wameanguka natoa hela. Akasema mambo yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuwekewa ule mkono alionywa. Karama ya kuonya inaweza ikafungua ukweli ambao watu wamekataa kuusema. Alipomaliza kusema vile, akapelekwa kwa mchungaji. Mchungaji akamwambia aondoke pale, asirudi tena, atampiga risasi. Bwana yule akakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize watakatifu, karama zikifundishwa madhabahuni zinakuwa zina maana kubwa sana. Lazima kanisa la sasa hizi liwe na karama ya kuonya.
Amen.
Lazima kizazi cha sasa hizi kiwe kina karama ya kuonya. Kuna vitu vimeonekana ni kawaida, lakini nataka nikwambie sio kawaida. Lazima awepo mtu anayeonya, lazima awepo mtu anayekemea. Bwana Yesu asifiwe. Wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa pili.
Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa pili nasema, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
Mstari wa pili umeisha.
Yameisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Mtume Paulo alikuwa anaonya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema dhamiri za Mungu zikishuhudia ndani kwamba sisi wenyewe tu safi. Huwezi kuonya mtu akaacha kitu ambacho wewe unaendelea nacho. Amina. Kwa hiyo ili uonye lazima ukubali wewe kuonywa, lazima ukubali wewe kukemewa, lazima ukubali wewe kwanza Mungu akurudi, Mungu akuonye wewe kwanza, Mungu akukemee wewe kwanza, Mungu akuachishe wewe kwanza. Unachowakemea wengine wewe ukawa umekiacha. God is good.
All the time.
Inashika. Ingia kwenye maji. Una amani na hilo? Kwa hiyo tumejifunza karama ngapi? Tunaenda karama ya kuhudumu. Karama ya kuhudumu. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2.
Wagalatia sura 6 mstari wa pili inasema, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Ndio. Mchukuliane mizigo.
Na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Anasema mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. God is good all the times.
All the time.
Karama ya kuhudumu inakufanya kusikia amani kufanya kazi madhabahuni pa Bwana pasipo kushurutishwa wala kudai ujira. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kutokulipwa ni sawa. Kama umeitiwa kulipwa utalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini karama ya kuhudumu inafanya ufanye kazi ya madhabahu pasipo shuruti. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya kuhudumu ikiachiliwa ndani ya mtu atasimamia usafi hata asipoambiwa kusimamia. Karama ya kuhudumu ikiachiliwa ndani ya mtu ataangalia vitu vya kanisa hata asipoambiwa angalia. Karama ya kuhudumu ikikaa ndani ya mtu atahudumu pale ambapo Mungu anataka ahudumu, kama Mungu angekuwa duniani kuhudumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukisikia rais amechagua waziri wa fedha ni kwa sababu yeye hawezi kutoka Ikulu akakaa kwenye ofisi ya Wizara ya Fedha kama yule waziri. Kwa hiyo amechagua mwakilishi ambaye anatakiwa afanye vile vile. Si nimepatia? Akichagua waziri wa mambo ya ndani ni kwa sababu ile ofisi anatakiwa akae yeye, lakini hawezi kukaa ofisi zote nane yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anachagua watu, akichagua wakurugenzi, akichagua watu wote anawachagua makatibu wakuu, akiwa anawachagua wote wanakuwa ni representatives wake. Ndivyo alivyo Mungu, anasimama kama rais wetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasimama kama mfalme, na kuna sehemu anataka Mungu asimame kama mchungaji wa kanisa la Yada. Sasa Mungu hawi mchungaji wa Yada. Mungu anamwachilia mtu, anampa karama ya kuhudumu. Niliposimama hapa ni mhudumu. Amina. Nikisimama kuhubiri ni mhudumu. Napewa karama ya kuhudumu. Hauwezi ukapewa karama ya kuhudumia utajiri kama hujawahi kuhudumia hali yako ya kawaida tu. Amina. Ndio maana katika hali yako ya kawaida Mungu anakuweka kwenye management ya vitu vya wengine. Utakavyovimanage vya wengine ndivyo utakavyovimanage vya kwako. Unasema sitakuwa makini sana na hii nyumba ya kupanga kwa sababu ya kupanga, ila nikiwa na yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ya kupanga iko hivyo ilivyo, hata ya kwako itakuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watakatifu wanacheka hapo unapata mashaka sana, zikoje nyumba zako? Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Mungu ameachilia karama ya kuhudumu, maana kwa sababu ya karama ya kuhudumu kuna vitu vikubwa sana Mungu anataka akutumie kufanya. Kwa sababu ya karama ya kuhudumu iliyo ndani yako, kuna mambo ambayo Mungu atakuwa anayashusha kama mzigo ndani yako. Unasema this church needs this, this place needs this, my community needs this. Ukiwa na roho ya maombi lazima pia utakuwa na roho ya kuhudumu. Sehemu ambayo haipo sawa utasimama kama daraja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mitaa sasa hizi imefungwa na nguvu za giza sana. Akiinuka mtu mmoja akasema mimi nitabeba mzigo wa kuombea mtaa wangu, utashangaa mambo ya wengine yanafunguka na ya kwako yanafunguka. Kuna biashara haziwezi kustawi kabisa kwenye mtaa fulani, hata fremu zingerembwa vipi. Kama utasimama kama mhudumu wa huo mtaa, ukawa muombaji, ukawa mwonyaji, ukawa na karama ya kuhudumu, ukahudumia huo mtaa kwa maombi yako, utashangaa watu wengine wakistawi huko, wewe hata ukitoka ukaenda kwenye mtaa mwingine utastawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaangalia sana, anasema kipimo kile kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Kuna kipimo haujapima sawa, mtu wa Mungu, ndio maana na wewe unapimiwa visivyo sawa. Amina. Anasema kiasi kile kile ambacho utapima cha kujazwa, cha kusukwasukwa na kushindiliwa. Leo kuna watumishi tunawalaumu wameanguka. Leo kuna watu tunawalaumu na tukisikia wanaongelewa sisi ndio wa kwanza kusema kweli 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 kweli. Ndivyo hivyo hivyo na wewe utakapoanguka watu watakuongelea hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wamesimama sana katika ndoa zao, ndoa zao zilivyo crash tu, wewe ukawa umepata story. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye karama ya kuhudumu hasengenyi mambo ya wengine, anahakikisha kila ambapo kutakuwa kuna kiriba kisicho sawa, anajaza kiasi cha kusukwasukwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana anajua ikifika zamu yake watamwombea na watu watajaza kwake vilivyo vyema. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo kile kile cha masengenyo upimacho ndicho utakachopimiwa. Kipimo kile kile cha upendo upimacho ndicho utakachopimiwa. Kipimo kile kile cha kubeba mzigo wa wengine, itakapofika wakati wako, watu watabeba mzigo wako. Karama ya kuhudumu haijiangalii mimi, inaangalia wengine. The wound of one is the wound of all. Bwana Yesu asifiwe. Kidonda cha mmoja kikawe kidonda cha wote. Juzi nimewapeleka Ocean Road makusudi. Kuna hospitali nyingi, lakini kwa nini tumeenda Ocean Road? Niliwaambia Ocean Road ni hospitali ambayo mgonjwa yote mnayemkuta pale ameshapita hospitali zaidi ya 4, ameshindikana. Pale wengi utakao wakuta wameshaachwa na ndugu, wameachwa na jamaa, wameachwa na rafiki, anayefikie pale akafie pale. Tulipofika mliona kuna wengine walilia, si ndio? Natamani ukaanze kuiangalia mambo yako kama ya kawaida, anza kuombea wengine. Amina. Tunaposema tuombee wagonjwa, ombea kweli. Umeona watu wameoza mikono na bado wako hai. Umeona mtu ameoza titi bado yuko hai. Lakini wewe interview ikichelewa kidogo, sio tu hata majibu ya interview. Interview ilisemekana tarehe 16, ikienda mpaka 18, wewe unaanza kulalamika, Mungu why me? Why you? Ukishasema hivyo kwanza you are selfish, ulitaka awe nani?
Bwana Yesu asifiwe. Umesema why me? Why me? Kwa nini mimi hivi kila siku? Pita kwenye wodi za ile hospitali, uangalie wale watu na wenyewe ni watu kama wewe, walitakiwa wakae salama tu. Kuna vitu wamevaa vinavyoashiria kuna wenzetu walipita ambao wao ni Mafarisayo, wanaamini katika vitu vinavyoonekana na wamewapa, wamesema fulani atawasalia. Hakuna mtu atakayetusalia, wao walishamaliza assignment zao. Anayetusaidia kuomba ni Roho Mtakatifu na anayeomba ni mioyo yetu. Nje na hapo hakuna kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusidanganywe, hakuna mtu anatusalia watu wa Mungu. Utapigwa na pepo mpaka utakimbia ukitaka kusaliwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Pepo zitakuonea, zitakutandika. Nataka niwaambie, Mungu anaenda kusababisha uamsho mkubwa sana. Kuna watu saizi wamepigwa mpaka hawajui kama wamepigwa, wanasubiria mtu awasalie. Nikwambie, yeye alishamaliza assignment yake. Amina. Na yeye ni mmoja wa watakatifu, hamsalii mtu. Utaedit. Iwe kwamba hatusaliwi na mtu, hatusaliwi na mama wa fulani, tunasaliwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. Roho Mtakatifu aliweza kuwa na sura yake tena nzuri kuliko ya Yesu, lakini amejificha sura yake ili akawe umbo lako wewe. Sijui kama nimeeleweka. Roho Mtakatifu ameficha sura yake ili for the glorification of Jesus Christ, ili Yesu atukuzwe. Yeye Roho Mtakatifu hana sura. Sura ya Roho Mtakatifu ni mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema Stefano akiwa amejaa Roho Mtakatifu akaona mbinguni, akamwona Mungu Baba na Mwana, alafu akasema namuona Mungu Baba, namuona mwana wa Adamu amekaa kuume kwa Mungu. Watu wakasema ndo tulikuwa tunasubiria hapo, tulikuwa tunakusubiria ukufuru. Wewe huwezi ukatuambia umemuona, eti umemuona mwana wa Adamu amekaa kuume kwa Mungu. Biblia inasema watu wakampiga mawe wakamuua kwa kauli ile. Ile ilikuwa ni revelation ya Trinity. Roho Mtakatifu alionekana wapi? Nani aniambie? Roho Mtakatifu alionekana wapi? Alionekana kwa Stefano. Amina. Biblia inasema Stefano akiwa amejawa Roho Mtakatifu. Kitu hicho hicho kinarudiwa Yesu akiwa anafanya nini? Anabatizwa. Yesu anabatizwa, Biblia inasema Yesu akashukiwa na ua, akashukiwa na Roho Mtakatifu, akamwona Mungu juu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu ameonekana juu, Roho ameonekana kama ua na Yesu amedhihirika kwenye maji. The Trinity imesema pale. Hakuna sehemu tunayoambiwa tutasaliwa na mama ya fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidie usiishi kwa sheria ambazo zimetengenezwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukienda magerezani, tukienda mahospitali, utakuja kushangaa wenzetu wako katika matendo sana, sisi tuko katika imani sana. Imani pasipo matendo imekufa. Ukiwa na karama ya kuhudumu, imani yako inaingia kwenye matendo. Amina. Imani yako inaingia kwenye matendo kwa namna gani? Unaweza ukasema kila wiki, kila Jumapili naenda hospitali nitakuwa nahudumia wagonjwa. Mungu hawezi kukuacha kwa jina la Yesu. Nasema karama ya uponyaji ambazo tunazisikia mataifa yote wanazo leo, watu wanawakusanyikia, walianza wao kuwafuata wagonjwa. Nikupe siri kwa nini napenda kwenda hospitali kuombea. Mungu aliniambia wagonjwa wa dunia yote watakuwa wanakufuata, lakini kwanza wewe utaanza kuwafuata. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inaanza hivyo. Anza wewe kuwaendea hospitali. Nimekupa karama ya kuponya. Nilikwambia asubuhi ya ile ile siku amenipigia mgonjwa anaitwa Roda, anasema ametoka hospitali pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Na nina uhakika kila tuliyemgusa amepona kwa jina la Yesu. Kabla watu wa kansa wajaja huku, wataanza kuambiana hospitali kuna mchungaji alikuwa anakuja kutuombea tunapona. Kuna vitu ni mpaka wewe uvianze kuvifanya ndio vitaanza kureact kuja kwako. Ukiona mtumishi anaenda kuwagusa watu ambao hawaguswi na yoyote, ni kwa sababu kuna siku na yeye alikaa sehemu ambayo hakufika mtu yoyote. Sijui kama nimeeleweka. Bwana Yesu apewe sifa. Karama ya kuhudumu itakufanya wafikie watu ambao hawajafikiwa na mtu yoyote. Roho yako ya kuhudumu iliyo ndani yako, ile gift ya kuhudumu itafanya watu ambao watu wamewasahau. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatoa sadaka ili waonekane. Ndio maana hata akitoka kwenye pocha anaikuta hivi ionekane 10,000, afu anatrot. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda anaitoa. Alafu kuna mtu anatoa kwa sababu anamimina moyo wake. Vivyo hivyo na wanaoenda kugusa yatima na wajane, kuna watu wanaenda kugusa ili waonekane on my birthday. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda kweli kwenye birthday yako, sio mbaya, lakini Biblia inasema umekwisha pata thawabu yako. Thawabu yako umeipata Instagram, umeipata Facebook. Pale ambapo uliposti na watu wakasema umefanya vyema, Mungu akubariki, pale ndo ulibarikiwa pale pale. Lakini yoyote anayefanya heartfelt giving ni kwa sababu ana karama ya kuponya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kituo kinaitwa Mwanza kinaitwa Bukumbi cha wazee. Sikuwahi kuona mfupa wa mtu akiwa hai. Ni tulienda Bukumbi. Karama ya kuhudumu ndio ilitufanya twende.
Tulipoenda tukajikuta tunatakiwa tuoshe vyumba vyao. Wale wazee wanakojoa chini, wamechoka sana. Imagine ni watu wazee sana, wengine wamekatika mikono, wengine wamekatika miguu, wengine hawana nyama hizi za huku chini, na wanasema tuna watoto hapa hapa Mwanza hakuna mtu wa kutuhudumia. Kuna vitu tutaombewa na manabii mpaka tufe, tutaombewa na wachungaji mpaka tufe, lakini hakuna baraka utapata kama kuna watu wa namna ile unatakiwa uwakea, alafu you are showing no care. Na ndio maana ukishindwa caring yote, show the care of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeshindwa kutoka, kama umeshindwa kutoa, kama umeshindwa kuhudumu, basi anza na kuwaombea. Piga magoti nyumbani na mwambie Mungu, ninatoa huduma yangu kutoka hapa nilipo iende ICU. I pray for those people in Jesus name. Nilienda ICU nikamwombea binti, alikuwa na hali mbaya sana, akatoka akurudi kushukuru, na mimi nikamshukuru Mungu. Sikuomba ili arudi kushukuru, niliomba ili nihudumu. Maana katika kuhudumu kuna zawadi inaongezeka katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni karama ya kuhudumu. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya kufundisha. Tunakaribia kumaliza, tutakwenda kuomba kwa hizi karama tulizojifunza, alafu siku zijazo tutaendelea na zingine. Karama ya kufundisha. Mtu anapewa karama hii ili kuponya, kusaidia, kugeuza maisha ya watu wa Mungu. Karama ya kufundisha mtu anapewa ili kuponya, kugeuza, kuuguza na kusaidia maisha ya watu wa Mungu. Luka 4:32. Kitabu cha Luka sura.
Luka 4 mstari wa 32 inasema, wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo.
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uweza. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya kufundisha ipo katika kufundisha kwenye mdomo na kufundisha kupitia vitabu. Amina. Kuna watu wamepewa kufundisha kupitia uandishi. Karama ya kufundisha inapoachiliwa ndani yako inaweza ikayafanya maarifa yaliyo ndani yako kugeuka maandishi na watu wakavikuta vizazi vijavyo. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya kufundisha inasababisha mtu ambaye anasoma kitabu kimoja kukifanya msingi wa kitabu kingine. Biblia ni neno la Kiebrania linamaanisha biblo, kitabu chenye vitabu. Biblo maana yake kitabu chenye vitabu. Kitabu hichi watu walianza kusoma. Daniel anasema kwa kuvisoma vitabu, maana yake alisoma nyaraka moja tu ya Yeremia. Aliposoma nyaraka ya Yeremia, yeye akaandika kitabu cha Danieli. Zilipokusanywa zikawa Biblia. Amina. Kila mtume unayemwona ameandika kitabu, alisoma kitabu kingine. Kuna mtu hapa atauliza, Musa naye alisoma kitabu gani? Maana Musa ameandika vitabu vitano vya Biblia ambavyo vyote ni ufunuo: Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Kumbukumbu la Torati na Mambo ya Walawi. Zinaitwa 5 books of Moses. Aliviandika hivi vitabu vitano na vilitokana na elimu ya Misri aliyosoma miaka 40. Amina. Musa amesoma elimu ya Misri. Biblia inasema Musa akawa hodari katika matendo na matamshi. Alikuwa kweli na kigugumizi, lakini alikuwa akiguguma akiongea ana hodari sana, kwa sababu amesoma sheria yote ya Misri. Musa alikuwa anaandaliwa kuwa farao in case yule kijana Ramesses atakufa. Kwa hiyo Musa alipoua mtu na miaka 40, Musa akaenda wapi? Akaenda akakimbilia Midiani kwa Yethro. Na yule kijana Ramesses ndo akawa farao ambaye walikuwa pamoja. Kwa hiyo alikuwa tayari ana elimu miaka 40. Mungu akatumia kile anachokijua kumletea ufunuo wa vitabu vitano. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambacho unajifunza hapo? Ni lazima uwe na msingi wa kitu ndani, Mungu kukutumia kukupa maarifa kwa nje. Mtumishi Smith Wigglesworth alikuwa na mke anaitwa Polly Wigglesworth, ambaye Smith alikuwa hajui kusoma. Smith akafundishwa kusoma na mke wake kupitia Biblia, akaacha vitabu chungu na mzima. Ni chungu na mzima, chungu mzima. Unajua tuliokaa Ulaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakupe karama ya kufundisha, maana kuna vitabu viko ndani yako. Mungu akakupe karama ya kufundisha, maana kuna vitu vinatakiwa vitoke ndani yako, usirudi navyo kaburini. Kuna watu utawavusha. Kuna mtu katikati yetu Mungu anataka aandike kitabu cha ndoto. Kuna mtu Mungu anataka uandike kitabu cha wanawake ambao wametelekezwa. Kuna mtu Mungu anataka uandike kitabu. Mmeona kuna mtumishi mmoja ambaye tumemwombea hapa Payada, anaandika kitabu na kinasambaa sasa hivi, si ndio? Aliandika kitabu cha autism. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu ana kitabu kichwani mwake.
Kila mmoja wetu ana fundisho kichwani mwake, na hilo fundisho likawasaidia wengine kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 20 mpaka 21 tunapokwenda kuomba.
Matendo sura ya 20 mstari wa 20 mpaka wa 21.
Yes.
Inasema ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
Hapo hapo nenda Waefeso 4:11 mpaka 13, alafu tusimame kuomba. Waefeso 4:11
Waefeso 4:11 mpaka 13 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
13. Yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Anasema aliwatoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, lakini amemtaja mwalimu, na anapotaja mwalimu anasema dhumuni nini? Ili mwili wa Kristo duniani ujengeke. Dhumuni la hizi karama ni ili mwili wa Kristo, alafu anasema watu wafikie the stature measure of Christ. Kuna cheo kinaitwa Kristo, ukikisoma kwenye mstari wa 13, Biblia inasema ili watu wafikirie kile kima cha Kristo. Ili tufikirie ile hali ya sisi kujawa Roho Mtakatifu, kuwe hakuna tofauti kati yetu sisi na Kristo. Ndicho kima ambacho tunakitafuta na tunakipata kupitia kujifunza. Mwalimu anapofundisha anataka tuzidi kuwa bora kila siku, bora kila siku, bora kila siku, ili tuweze kufikia kile kiwango alichonacho yeye. Kuna mwanafunzi aliona kozi ngumu sana inaendelea darasani, akataka kuquit na lecture akamuita, akamwambia kwa nini unataka uache? Akamwambia kwa sababu kozi ngumu. Akamwambia lecture akamwambia mwanafunzi, kozi yoyote yenye mwalimu sio ngumu, kwa sababu huyo mwalimu aliwahi kuwa mwanafunzi bora siku akaimaster ndio akawa mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Katika shida unazozipitia Mungu akakufanya kuwa mwalimu wa wengine kuvuka. Amina. Katika changamoto unazopitia Mungu akakufanya kuwa mwalimu wa wengine. Kuna watu wanasema kwa jinsi nilivyosota kusoma nikipata kiti watajuta. Bado haujawa mwalimu mzuri na kiti hutakipata. Ni mpaka utakaposema kwa jinsi nilivyosota mimi, wengine hawatasota kama mimi kwa sababu ya kusota kwangu. Nitahakikisha wengine wanavuka. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaishia karama hizi leo na tutaendelea kuendelea kidogo kidogo mpaka tutakapozimaliza. Kusudi ni mwili wa Kristo ujengeke, kila mtu akawe na karama ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi nitazimalizia lini, lakini tutazimaliza karama zote, ukapate karama zote za rohoni kwa jina la Yesu zinazokuhusu. Yamkini kuna karama zimesha manifest, nitaanza kuchambua kwa kina ukaanze kuijua. Yamkini una karama ndani, itakapokuwa inafundishwa utaanza kusema huu unabii nao. Kuna watu wengi sana wana unabii na hawajajua unabii ukoje. Unatamka kwamba mvua itakuja wakati kuna kiangazi, kutakuja vita wakati kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unabii, unaonyeshwa kitu kabla hakijatokea, na kikija kutokea unasema okay, hichi nilionyeshwa. Ile kukaa na mtu kumwambia mambo yake one on one ambayo wanafanya manabii wengi, tunafanya wengi, inaitwa neno la maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutafundisha zote na Mungu akakujalie sana karama za rohoni kwa jina la Yesu. Biblia inasema mtakeni sana karama za rohoni. Tusimame tunapokwenda kuomba. Karibu praise kwa ajili ya kuabudu.
Haufananishi, nikufananishe, nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe, nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe, nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe, na kumbe wewe haufananishwi. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana?
Ukiwa umeinua mikono yako, ukiwa umeinua mikono yako, ni wakati Mungu anakwenda kutenda zaidi ya matarajio ya watu.
Nataka
Ukiwa Roho Mtakatifu atapita kwa nguvu zisizo ya kawaida. Na leo tutaiomba karama moja kupita kiasi, inaitwa karama ya kuomba, karama ya maombi, roho ya maombi, zawadi ya maombi. Na tutaomba masaa kwa masaa nyumbani bila kuchoka. Tutakapoondoka watakuwa kila wakikushambulia moyo wako unasababisha ndani kunatokea tu kitu kinakwambia omba, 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 wanakushambulia omba, kuna kitu kinaendelea. Kwa nini nifundishe hii karama ya kwanza? Maana kuna watu mna vita sana za rohoni. Kuna watu mna vita kali vya kiroho. Kwa sababu ya hizo vita Mungu anataka ukawe na roho ya kuomba. Wakati tunaomba hii toba, jiunganishe na moyo wa Mungu. Sema tu, Mungu nitakase, alafu nitaziombea hizo roho ambazo zinazuia kupokea zitaachia, alafu mwishoni nitaombea hizo karama. Sema, Bwana Yesu, naita neema yako ya utakaso, kikawepo chumba kilicho wazi ndani ya moyo wangu kitakachoingiza zawadi ya maombi, roho ya maombi, nikaombe masaa kwa masaa. Yamkini Bwana sikujua kwamba maombi ni zawadi. Naiomba leo zawadi ya maombi, karama ya maombi, roho ya neema na kuomba. Ulisema utatumiminia roho ya neema na roho ya kuomba. Ninaomba roho yako Bwana ya maombi. Ukiwa umeacha mikono wazi, praise karibu kwa ajili ya nyimbo ya kuabudu. Kuna nguvu za Mungu zitaanza kutembea tu wakati tunaimba. Yes.
ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Yes. Fungua moyo.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Oh, Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako.
Masaa kwa masaa. Linatoka ulimwengu wa roho linaingia kwenye mbavu za mtu. Haya, kama umeme kwenye mbavu. Kwenye mbavu wanakuloga, wanaloga biashara. Kuna mtu anaingiziwa kitu kwenye mbavu na kisikia kinaingia kwenye mbavu zake. Utakisikia na wewe pia kitu kwenye mbavu. Huyo anaanzia masaa 3 kwenda mbele. Kuanzia leo utakuwa unaomba sana sana. Haya, moto uje juu yako. Kuna mtu anakuloga. Yes. Kwenye hiyo roho, kwenye hiyo roho, kwenye hiyo roho, kwenye hiyo roho, kwenye hiyo roho. Macho, ninatuma moto kwenye hayo macho. Waliokuletea ajali, waliokuletea ajali. Kamata, kamata, uliyekamata hii nyota, uliyekamata hichi kizazi. Unayezuia roho yake ya maombi. Moto ukolee mara saba, moto ukolee mara saba, moto wa Yesu ukolee, moto wa Yesu ukolee, moto wa Yesu ukolee mara saba. Moto wa Yesu ukolee, moto ukolee, moto wa Yesu ukolee kwenye nyonga, moto wa Yesu ukolee kwenye nyonga. Waliokamata watoto, waliokamata watoto, aliyekamata mtoto, aliyekamata uzao, aliyekamata watoto.
Jina la Yesu, tunaita moto, tunaita moto.
Mungu uliye hai, uliniambia Yesu, tusiwaaminishe watu juu ya eneo hili kuliko mioyo yao, ili wasije wakatuigizia utakatifu wakiwa hapa, kumbe huko nyumbani wanafanya madogo. Nguvu kwenye mioyo yao kuliko hili eneo. Ninaomba kwa jina la Yesu, nguvu zako zikashuke sasa kwenye hili eneo na kwenye mioyo yao maradufu. Inua mikono. Bwana Yesu, naachilia hizo nguvu zianze kutembea. Tembea. Yes. Tembea. Tembea. Yes. Yes, kama umeme. Kama umeme, nguvu zako. Nguvu zako zitembee. Yes. Pokea. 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 Anza kupokea. Pokea nguvu. Nguvu ya madhabahu hii ikaanza kuishi ndani ya moyo wako. Ikazidi ndani ya moyo wako. Mungu msaidie aliyeshika mtoto.
Osaka rimanda yakosha. Napohesabu mpaka tatu, nguvu za Mungu zitaachiwa nyingi sana. Ukisikia kupiga magoti, ukisikia kufanya chochote hapo hapo ulipo, Mungu, 1, 2, 3, kwa imani naachilia hayo mafuta. Yes, mafuta ya kushiriki hii kazi, mafuta ya kushiriki hii kazi, mafuta ya kushiriki katika ujenzi wa madhabahu hii yakashuke juu yao. Mafuta, mafuta ya uchaji, mafuta ya uchaji katika jina la Yesu. Mafuta yameachiwa, mafuta yameachiwa, mafuta, mafuta yashuke. Yeyote ambaye anaamini na kupokea, ninaomba mafuta yakae juu yake, yakae juu yake katika jina la Yesu. Receive that oil, receive that oil, receive that powerful oil in the name of Jesus. Yes, mafuta, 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 mafuta ya kibali, mafuta ya kibali, mafuta ya kibali. Malaika uliyosimama mbele yangu, mtokee huyo mtu akuone, ajue kwamba upo hapa. Yes, funguliwa macho, funguliwa macho, funguliwa macho kijana, funguliwa macho binti, funguliwa macho uone katika jina la Yesu. Receive that anointing. Macho ya mtu yafunguke aone. Yes. Yes. Funguliwa macho dada. Funguliwa macho hapo kwenye kona. Funguliwa macho uone. Yesu, jifunue madhabahuni. Jifunue kwa jina lako. Jifunue kwa uwezo. Yes. Yes. Kuna mtu anapewa kuona. Yes. Mafuta, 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 mafuta ya kuimba, mafuta ya kuomba, mafuta ya kuhudumu, mafuta ya kurehemu, mafuta ya achie, mafuta ya achie, mafuta ya achie kwa jina la Yesu Kristo. Jaa Roho Mtakatifu sasa, jaa Roho Mtakatifu, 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 jaa, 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 moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto, moto, Yesu, moto wako utembee, moto wako utembee, toka pepo kwa jina la Yesu. Mafuta, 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 mafuta yaendelee kutembea, mafuta yaendelee kutembea, mafuta kaka kule kwenye viti nyuma, mafuta yapite, mafuta yapite katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mafuta, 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 mafuta. Yeyote aaminie akabatizwe katika huo moto. Ninasikia ubatizo wa moto, ninasikia ubatizo wa moto, ninasikia ubatizo wa moto, ubatizo wa moto, ubatizo wa moto, ubatizo wa moto, ubatizo wa moto na sana. Haya, kama umeme moto uje juu yake. Yes. Kingdom financer, kingdom financer, kingdom